Zu. Zu. Niambie Zu. Mbona una nini? Ha? Mbona uko hivyo sasa?
Nimekasirika.
Ukasirishwa na nini sasa?
Hapo nilikuja afu ukanifukuza kwako.
Ah, pole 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 basi. Pole. Pole, wasikie. Kwa naona mimi nilipenda. Mimi sijapenda bana. Wewe wafikiria hata kama ingekuwa wewe yule kakako ungekubali wewe. Ha? Kitu ambacho alinifanyia ona kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Kama wewe wafikiria ungefurahia wewe. Ha? Mtu ankupiga na si kijiwe kwa sababu kile. Kama ingekuwa kijiwe pia ingekuwa nilipona. Mpaka saa hizi sijapona vile vizuri. Sijapona vizuri.
Pole, msamehe kakaangu.
Ah. Mimi namsamehe tukiwa kitambo, alafu kibaya zaidi ambacho aniuma, yeye ndio alikuja kunikanda kanda. Acha kaona mimi na raha.
Ah, sasa tunacheka.
Kitu gani ambacho kukusmailisha?
Sasa kwa vile nakuona nakumisi.
Kwani mimi sikupendi? Ukiona mimi sikupendi.
Ante.
Sasa tatizo liko wapi? Ha? Unajua Zu, mimi nakupenda sana. Unajua hivyo. Ha? Unajua mimi nakupenda sana.
Unajua.
Tatizo liko wapi na yule kakako? Sasa tafute mke basi. Sasa tafute mke.
Usimwambie hivyo, ikifika time yake ataoa.
Lini sasa ambaye ya kuzuia zuia wewe mpaka sitashindwa kutoka? Ha? Ashindwa kutoka pia mwanadamu. Ana madharau mengi sana. Sijui alinipataje huko nyuma. Maana mimi sijui nilizubaishwa na nini.
Useme hivyo, najua ni hasira.
Si hasira. Mimi naona alinifuata hapa na hapa.
Pole.
Zua, ona mimi nasikia raha.
Pole babe.
Ona mimi nasikia raha.
Sio hivyo.
Mimi naita mwenzako. Sasa leo nije kama paka. Ndio hatajua. Sasa mbona acheka? Wanicheka. Wanicheka.
Usije, nitakuja mimi, usijali.
Wanitesa mamina. Wanitesa.
Usiwaze.
Ha?
Usiwaze.
Siwaze vipi? Mbona unapenda kunifanya hivyo?
Nitakuja na kuahidi.
Utakuja lini?
Kesho.
Kwa hiyo ananiambia leo nisije kama paka.
Utauliwa.
Niambie.
Usije, nitakuja mimi.
Ah, sawa, lakini nisamehe. Nakupenda.
Napenda.
Nataka uwe daktari. Ambaye kaka nataka uwe daktari. Mbona yako kuwa daktari? Kaka yako yule bana na vituko. Eti hizo pesa zetu za kulimalima hizo za kuchanga changa kuni, wewe usome udaktari.
Kwani siwezi?
Kwani hutaki kuoa, unataka uwe daktari?
Nataka unioe, nataka niwe daktari. Zote nataka.
Kakako ana ndoto zingine za mchana sana.
Basi mimi naenda, sije kaka kaanza kuongea sema uchelewa nini.
Sawa, sawa.
Bye.
Sawa. Mwambie akazane na huo huo wapanda. Leo ukikosa kuja naja kama paka. Mimi nakwambia.
Nitakuja.
Sio haja yako mimi nife. Na yule kakako vile ambavyo ana hasira. Mimi nitakuja kama paka. Sasa ananipiga.
Nitakuja ukiuliwa shauri zako.
Nalia kama komba. Ah, sawa. Tunampenda mtoto ndugu yake, tunampenda yeye. Piga piga watu vijiwe tu. Masijui marisao. Nani huyo?
Ah.
Kwa nani huyo naye?
Ah.
Ah, kumbe wewe.
Mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye. Nini ndugu yangu?
Kuhusu nini ndugu yangu?
Eh? Wafanya nini huko?
Ah, ndugu yangu si miti watu nataka mbolea hii. Nataka mbolea bana.
Wasema tia mbolea kwenye miti.
Tia mbolea mimi.
Sawa sawa ndugu yangu. Mimi natoka.
Unaenda
Nilikuwa napita tu mara moja naenda hapo dukani.
dukani kufanya nini?
Ah, banda. Tena kuchukua marisau ndugu yangu. Mzigo nimeumaliza huu.
Marisa uza nini sasa?
Jana wakati nikaja pale kwako, mimi ulikuwa wewe usikii vizuri, ndio maana sikukueleza mambo mengi. Nilikwambia pana kijana hapa hapa kijijini anasumbua Zuu. Ni siri yako ndugu yangu. Hii ni siri yako.
Siri yangu.
Kuna kijana anasumbua Zuu. Na juzi mimi nilikaa pale nje usiku, nimetulia na kitungi changu hivi. Kuna kijana alikuja polepole, wo wo wo. Bahati nilikuwa mmebakisha marisau moja, lakini hiyo juzi ningemuua.
Oh, kwa hiyo ulimpiga na Marisao wewe.
Nikamfuata polepole, nilimpiga marisau.
Kumbe ulimpiga na Marisao. Lakini si vizuri basi ndugu yangu. Marisao zenyewe si angalia hata kama vijiwe. Na ukufanikiwa kumuona macho kwa macho hivi.
Sikumuona sura yake, lakini mimi sura yake ya kazi gani? Mimi sitaki kuona sura yake. Mimi ninachotaka ni maiti yake ndio nataka kuiona mimi. Mimi maiti yake ndio nataka kuiona, sitaki kumjua sura.
Maiti yenyewe.
Nataka niweke mfano kwenye hiki kijiji. Niache ndugu yangu, nachelewa, niache nikachukue nataka nione maiti yake mimi Banda.
Kwa hiyo wataka muone maiti.
Mimi nilikwambia ndugu yangu, ile siku utakuja kusikia mimi nimeenda jela, jua nimeenda jela kwa sababu yule dada yangu.
Ala sana yule dada yako atafanywa nini sasa yule?
Nilikwambia kama mimi nitakuja enda jela Banda, wewe muangalie yule dada yangu. Si wanielewa ndugu yangu? Pana kijana hapa vijijini wapumbavu. Mwanzo mimi kuna yule mtoto wa mzee Jumaa pale, namshuku sana yule. Kile kibarobaro kile kinachovaa suruali chini ya makalio kile. Na kishuku sana kile.
Oh.
Wenda ni kile ndo kinanyatia huyu Zuu.
Sasa sisi tukifanyia mpango, tukishike, tukikamate kabisa hivi. Si ama tumrekebishe yule Zuu.
Sina uhakika kwamba ni yeye, namshuku kwa sababu yeye ndio wanasoma pamoja.
Basi cha msingi
Mimi ndo nataka nikitie dawa kile kitoto na kipeleka kaburini. Nakwambia mimi naenda nunua marisau zangu, na nakwambia leo usiku kikija, leo si marisau tena ya kwenye mgongo. Leo nampiga mtu hapa marisau ya kwenye akili, ubongo, na utawanya mara mbili ubongo huu. Yaani leo natulia pale pale maskani kwangu, naje nimpige mtu marisau ya hapa, nimtawanye ubongo akafilie mbali kwa baba yake huko. Niache niende ndugu yangu, nachelewa. Tutapatana baadaye. Mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye, mzee mwenye. Acha kachukua marisau ndugu yangu. Acha kachukua marisau.
Marisau yule atafungwa yule. Adha mimi kuniua, maana ni yake mpanga kuniua. Siku hadi si binadamu yule. Ana lazima kutoa roho yangu.